Sijui kama umewahi kusikiliza mafundisho na ukaboreka kanisani, lakini kwenye Biblia kuna stori fulani ambapo Mtume Paulo alikuwa anafundisha na mafundisho yake yalikuwa yanaboa kiasi kwamba kuna mtu alikufa, sio kusinzia. Wengi tukiboreka huwa tunasinzia kanisani, lakini kuna mtu alikufa kwa sababu ya kuboreka. Kuna sehemu ambapo Mtume Paulo alikuwa akifundisha, na wakati anafundisha kuna mtu alikuwa amekaa dirishani, na alivyokuwa anafundisha alifundisha kwa masaa mengi sana kiasi kwamba huyu mtu akapitiwa na usingizi. Na si tu kupitiwa na usingizi, alipopitiwa na usingizi alianguka kutoka gorofani mpaka chini na akapoteza uhai wake. Sasa fikiria mafundisho yalikuwa yanaboa kiasi gani mpaka mtu akasinzia na akapoteza uhai. Lakini anyway, historia hapo sio kama mafundisho yalikuwa yanaboa. Tunaelewa kwamba Biblia ni stori ya Mungu na ni stori ya ukuu wa Mungu. Hivyo baada ya huyu mtu kudondoka, Mungu alidhihirisha ukuu wake kwa Mtume Paulo kwenda kumfufua yule kijana aliyekuwa amedondoka. Endelea kutufuatilia ili kuendelea kupata stori kama hizi ndani ya Biblia, na hizi ni sekunde chache. Tuonane tena siku nyingine.